A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutufikisha tena katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao kwamba ni fursa kwa kila aliye hai kufua kuwa ni kama ightinam alfursa, ku take advantage, kuchukua nafasi ambapo Mungu kampa. Binadamu hana dhamana yoyote ya kuendelea kuishi kwa umri wote alionao, na ndio maana twazika kila umri, twazika waliokuwa watu wazima wa kupindukia, watu wazima wa umri wa kawaida, twazika vijana, twazika watoto, twazika vichanga, na wengine mama zao wakipasuliwa matumbo wakitoka wakiwa wako mayit. Kwa nini Mungu kamuumba yule alafu hakutaka amtoe, au alimtoa aliyemtoa akamchukua akiwa na umri mdogo? Ni kwa hikma nyingi azijuaye Allah subhanahu wa ta'ala, lakini tunazozisoma sisi ni kwamba Mwenyezi Mungu fa'alu lima yurid, afanya atakalo na kila afanyalo anafanya kwa hikma. Na sisi kama wanadamu tuliobaki, huwa ni fundisho kwetu kwamba wewe huna dhamana ya kuishi hata sekunde moja baada ya hapa sasa hivi. Hivi unavyofikiria sasa hivi, jifikirie kama lau unaondoka. Tunakumbushana hili, malengo makubwa ni ile kwa ujijue una fursa, ujijue hii fursa ulionayo ya kuishi ni fursa ambayo kwamba yule ambaye kwamba ameshaondoka anatamani fahal lana min shufaa fayashfa'u lana au nuraddu fana'mala ghayra alladhi kunna na'mal kad khasiru anfusahum wa dhalla anhum ma kanu yaftarun. Watatamani kila mtu, sikwambii yule muovu, hata yule mwema atahisi kutokana na hali aliyokutana nayo, anahisi kama masarifa aliyokwenda nayo, jitihada aliyoifanya kama vile haitomtosha, kile anachokihitaji anakiona ni kikubwa kuliko alichonacho. Huyo ni mwema bado, sikwambii yule muovu, waliyadhu billah. Kwa hiyo ni fursa adhima kwamba tutaendelea kwamba tunahamasishana, tunakumbushana mtu kutumia fursa ya uhai wake. Ulimwengu huu wa leo ambao kwamba umejaa kila aina ya vishawishi, kila aina ya tuseme anasa ambazo kwamba zimeshakuwa karibu mno kwa kila mtu. Basi kama hukuwa mtu wa kuwa mwenye kujijua na kujitambua, basi unaweza ukazama hali yako wala hujijui, waliyadhu billah. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie ni watu ambao kwamba tumeepushwa na ghafla, atujalie ni wenye kujitambua na kufanya jambo lilokuwa la sawa. Allahumma amin. Lakini la pili ambalo kwamba kama ni mwanzo wa safari yetu hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na katika silsila ya durusi hizi, tutoe bushra ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo kwamba ni maarufu, ambayo kwamba amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, majtamaa qaumun fi baitin min buyuti llah yatluna kitaba Allahi wa yatadarasunahu fima bainahum illa nazalat alaihim as-sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa haffatuhum al-malaika wa dhakarahum Allahu fi man inda. Bushra hii kaitoa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambapo kwamba ndani yake ni tahridhi, ni kuhamasisha watu kuhudhuria durus. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawakukusanyika watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu, wanasomeshana kitabu cha Mwenyezi Mungu na wanafundishana baina yao, wanasoma kitabu cha Mwenyezi Mungu na wanafundishana baina yao, illa nazalat alaihim sakina, isipokuwa watu hao washukia wao utulivu, wa ghashiyatuhumur rahma, na uwafunika wao rehma, wa hafatuhumul malaika, na uwazunguka wao malaika, Wa dhakarahumullahu fi man inda, na Mwenyezi Mungu huwataja wale waliopo kwenye kikao, na insha Allah ndio sisi. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Muhimu hudhurul qalbi wal aqli, ni kuhudhurisha moyo wako na utie nia hii ni ibada, na huku ukifungua akili yako, nimekuja kujifunza, nitoke vingine kabisa, sivyo nilivyoingia. Utoke na kitu, basi wewe utatajwa kama watu bora ambao kwamba watatajwa mbele ya malaika. Ndugu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala amedhamini watu kupata hidaya kupitia kuleta mitume, na amedhamini kuendelea kuwepo hidaya, kuhifadhiwa kwa Qur'ani, uwepo wake, kuendelea kwake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, hakika sisi tumeteremsha huu utajo na hakika sisi ni wenye kuuhifadhi. Hii ni kukupa dhamana, ni kukupa yakini, ni kukupa guarantee, unachokifuata hakina mpogo, hakina kuwa kina wasiwasi, hakina sifa ya kwamba hii ni sahihi kweli. La, Mwenyezi Mungu amekipa hadhi ya kwamba yani kina hadhi ya tawatur, hakina shaka ndani yake, na kila itakavyokuwa imefanyiwa uadui itabaki kwamba ndiyo sawa, havibadiliki. Jitihada zao zimegongana au zimegonga mwamba kwa hifadhi ya nani? Ya Allah aliyetoa nini katika ahadi, aliyetoa ahadi katika Qur'ani. Lakini vile vile Qur'ani imekuja katika sigha, katika mfumo ambao kwamba si kila mtu ataufahamu, lazima watu wenye ilmu. Halje vile walivyofahamu masahaba baada ya kuwa wamefundishwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kufahamu kwao kwa kuondoka kwao, ije jil au generation au waje watu wafike, tunasoma Qur'ani lakini hatuifahamu. La, pia nayo Mwenyezi Mungu kadhamini tangu karne ya kwanza ya Uislamu mpaka karne ya mwisho itakapokwisha muda ukuishi wanadamu, Mwenyezi Mungu anadhamini kuweka watu ambao kwamba wataifahamu Qur'ani na kuieneza vile inavyotakana. Hii ni hadithi nayo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, amesemaje? Yahmilu hadha alilm min kulli khalafin udulu, wanaibeba hii ilmu katika kila generation, katika kila kizazi baada ya kizazi, waadilifu wao. Kwa hiyo kila kizazi kutakuja watu Mwenyezi Mungu amewaandaa, watakuwa na uwezo wa kuwa na upeo wa kuifahamu Qur'ani kiasi kwamba mpaka wasema huyu labda akafundishwa na Mtume. Yote ni nini? Ni mazingira Mwenyezi Mungu ameandaa kuhakikisha watu katika kuisoma hii Qur'ani, maisha wanayoishi nayo hawapati tabu kuisoma na kuifahamu, sababu wapo wanaoijua. Yanfuna anhu tahrifa alghalin, wanaondoa hao watu waadilifu. Mwenyezi Mungu amewapa uwezo wa kuondoa makosa ya watu waliovuka mpaka katika kuitafsiri, lakini pia wantihadi almubtilin, madai ya watu ambao kwamba ni wabatil, na pia ta'wili aljahilin, utafsiri ya watu wajinga, kitu wala hakipo utakikuta. Sasa kazi yao hawa ni kuja kukiondoa. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo kwamba ni msingi tumeyataja, kwa kuwa ni mwezi ambao kwamba Mwenyezi Mungu aliuchagua kuushushia Qur'ani ndani yake na ukapata sifa ya utakatifu. Katika moja ya mambo ya utakatifu wake ni kwamba kuna siku ulioshushiwa ndani yake Qur'ani, imefaa na imependeza na imetosha kuwa ni sababu ya watu kutia himma kuhudhuria durus, kutia himma kuhudhuria durus. Na ukumbuke, in ahsantum ahsantum li anfusikum, mkifanya wema kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, mkifanya wema basi mwafanya kwa ajili ya nafsi zenu. Unapofika mahali umekwenda unajifunza, iwe ni hapa msikiti huu, uwe ni msikiti mwingine, ikiwa ni wakati wa dhuhuri hii, ya alasiri, iwe ni majlisi yoyote, madam ni ilmu, fika pale hali ya kuwa umekwenda kusoma, sio kusikiza. Ukiwa ni msikilizaji utasinzia, lakini ukiwa ni msomaji utakiingiza kila kinachosemwa na hutosinzia.
wala hutotoka katika fahamu yako kwenye ufikiri kwako. Haya ni maeneo ambayo kwamba ndugu Waislamu tunaweza tukasema nimependa tu kuwe ni kama mukadima wetu wa kuanza tena safari yetu ya mwezi huu wa Ramadhani katika kujifunza, katika kusoma. Leo insha Allah, japo ni kwa ufupi kidogo kutokana na hali ya afya, tutaanza japo kwa kufungua sura ambayo kwamba ndiyo tuendelea nayo, nayo ni Suratul Hajj. Suratul Hajj kiutaratibu iko nambari 22 katika utaratibu wa tangu kuanzia Suratul Baqara huko, na ina aya takriban 78. Aya hii, sura hii imeitwa Suratul Hajj kwa sababu ndani yake imetajwa baadhi ya mambo ya haji. Lakini hal je, hii sura ni sura iliyoshuka Makka tu au iliyoshuka Madina tu au ni sura ambayo kwamba imechanganya baina pande zote? Ukiangalia matukio yaliyomo ndani yake na aya ambazo kwamba zimeshuka, ina sifa zote. Kuna sifa, kuna aya ambazo kwamba zinaonekana kabisa hizi ni za Makka. Mathalan, aya ambazo kwamba zinazungumza maswala ya tauhid, maswala ya kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Automatic aya hizi ni aya ambazo kwamba zinahusiana na nini? Zinahusiana na kipindi cha Makka. Lakini hata sifa za siku ya Kiyama ni katika tauhidi vile vile, ni katika aqida. Basi inaashiria pia kwamba sura hii ni sura ambayo kwamba imeshuka Makka. Lakini kwa kuwa ndani yake pia kuna ayat, kuna aya ambazo kwamba zinaashiria mambo ambayo kwamba yameshuruishwa kipindi cha Madina, mfano hukumu za haji, mfano hukumu za watu kwenda kupigana vita. Hivi havikushuruishwa isipokuwa baada ya Mtume kuhama kutoka Maka kwenda Madina. Mtume kipindi cha miaka 13 ya kuishi wapi Maka, ilikuwa ni kipindi cha watu kuingia katika nini? Dini. Ama swala la haji, swala la kupigana vita, mfano tuchukue hii zaidi, ni pale baada ya kuwa Waislamu wanatamkini, Waislamu wanakutulizana, wana daula. Hawakuamrishwa Waislamu wapigane hali ya kuwa ni makundi tu yaliyojificha, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam maisha ya Maka aliyoishi ni maisha ya kujificha ficha, ni maisha ya hofu, maisha ya udhaifu, ni maisha yaliyofika mahali taswira yake kufika kwamba hata huko kukutana kwao wanakutana nyumbani kwa mtu, kwa Arqam ibn Abi Arqam, tena kwa kujificha wasijulikane. Ni udhaifu, ni hali ya uchanga, haikuwa sahihi. Na kwa hikma yake Allah subhanahu wa ta'ala kupewa hukumu au sheria ya kupigana kwenye hali hii, maana yake kama kwa hukumu ya kuondolewa. Kwa hiyo hukumu ya kuja kupigana jihad fi sabilillah imekuja kushuka Madina wakati tayari Waislamu wana daula yao, wana himaya yao, tayari wameingia mikataba na watu majirani ambao kwamba ni katika Mayahudi na wengine wasiokuwa Mayahudi waliozunguka mji wa Madina. Yote ni kuipa hifadhi na himaya na amani. Sasa aya zilizoshuka kwamba sasa mtume atoke na apigane zimo pia katika surati Al-Hajj. Hii inaashiria kwamba suratul Hajj ni mukhtalafa, imekusanya aya zote baina zile zilizoshuka Maka na zile ambazo kwamba zimeshuka Madina. Tukiangalia sura hii pia imeshuka katika hali nyingi sana za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna aya zimeshuka mathalan, mbali na kuwa yuko Maka na nyingine yuko Madina, lakini kuna ambazo kwamba mbali yuko mjini ametulizana, kuna ambazo kwamba zimeshuka yuko safarini, na aya nyingine zimekuja ni za kivita vita, nyingine za kiamani amani, na zingine zimeshuka usiku, nyingine zimeshuka ni mchana.
Zimekuja aya nyingine ni zenye kufuta aya nyingine, zimekuja katika hali nyingi sana. Ndio maana hii sura imekuwa kama mukhtalata, imechanganywa changanywa sana. Sasa kabla kuingia na kuanza kuisoma, tusome kidogo nini makusudio au makusudio yaliyomo ndani ya Suratul Hajj. Suratul Hajj imekusanya makusudio takriban zaidi ya 16. Tutataja japo matano sita tu kwa kuanzia, ili tuanze kama madkhal ya kuingia katika kuitafsiri kadri Mwenyezi Mungu atatuwezesha sura hii. La kwanza kabisa ni khitab ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa watu wote, bani bashar, ya ayuhan nas. Khitabu hii ya kumwamsha mwanadamu yoyote, kumshtua na kumjulisha uwepo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na aogope jambo lake. Allah Subhanahu wa Ta'ala baada kutaja tu kuogopa, akataja yani ukubwa wa malipo ambayo kwamba yanamsubiri huu mwanadamu. Na ukubwa wa malipo hapa katika sura hii imetajwa ukubwa wa siku yenyewe ya malipo kabla ya malipo yenyewe. Siku ya Kiyama Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiweka katika sifa ambayo kwamba tutaiona huku mbele, sifa ambayo kwamba ni ya kutisha. Malengo ni nini? Ni kukupa ile hali ya kuamshwa kwamba si kama uwanja huu wa Tangamano au uwanja wa Mkwakwani au kama vile mko nje ya nyumba zenu mwajahesabiwa sensa. Hiyo ni hali tofauti kabisa. Tutakuja ona ni sifa gani ambazo kwamba zitakuwepo siku hiyo mpaka zikawa zina athari maalum ambazo kwamba zimetajwa katika Surat Al-Hajj. Lakini vile vile imetaja ndani yake Surat Al-Hajj dalili za kuwarudi wale ambao kwamba wameshikamana na ushirikina wao na kumkataa Mungu. Na vile vile imeleta ndani yake kwamba wale ambao kwamba wanaukataa upweke wa Allah Subhanahu wa Ta'ala wa kustahiki kuabudiwa ni kwamba ni watu ambao kwamba hawana dalili ya kuegemea nayo zaidi ya akili zao kasira, lakini hawana dalili ambayo kwamba utasema hii ni dalili thabit kweli, hapa ni mahalu shak. Bana, kama tumsikia Muhammad ana dalili, lakini hawa pia wana dalili, ukawa labda uko katika hira, katika wasiwasi. Hata hiyo ambayo kwamba inaonekana inakinzana na ya haki hawana. Vile vile kuna swala la alba'th, kufufuliwa, limetajwa ndani yake katika sehemu ambayo kwamba ilikuwa ni sehemu ya kujitia shaka wa wenyewe na kuwatia shaka wengine wasiukubali Uislamu. Ni swala la kwamba mtu akifa, je, atafufuliwa? Je, kweli kuna maisha baada ya maisha haya dunia, baada ya mtu kuwa amehukumiwa amekufa? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya zake zilizopo katika Surat Al-Hajj akaleta mifano mingi anayoishi mwanadamu ambapo kwamba ameashiria ndani yake uweza wake, kama alivyofanya haya mnayoyaona kwamba ana uwezo vile vile wa kuyafanya haya aliyoyaahidi ya kuwafufua wale ambao kwamba wamefariki. Vile vile katika maqasid yaliyokuja katika Suratul Hajj ni ile kuwaumbua wa makafiri ambao kwamba wananadi kwamba wanafuata mila tu ya Nabii Allah Ibrahim, na kwamba wao ndio walinzi wa dini yake na ndio wafuasi wa sunna zake. Imekuja kwamba hao ndio wenyewe hasa mukhalifina fi din, hao ndio wanaokhalifu dini. Vile vile imekuja kutoa mifano ya umma zilizopita ambao kwamba walifanana na umma huu wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kupinga sheria na kukata mitume, nini matokeo yao? Hii ni baadhi tu ambayo kwamba tunaweza tukasema Ni katika makasidi ya Suratul Hajj ambayo kwamba tutayaona. Ama tukianza na sura yenyewe, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayuhan nas, enyi watu, ittaqu rabbakum, muogopeni Mola wenu mlezi, inna zalzalata as-saati shay'un adhim, hakika tetemeko la saa ya kiyama ni jambo kubwa. Katika aya hii tunaanza na nida. Nida hapa nida linnasi jami'an, ni kwa watu wote. Haikuambiwa enyi waumini wakipewa labda tahadhari ya siku hii, bali hapa wanapewa watu wote. Na nidaa hii ni moja ya dalili ya kwamba khitab ya sheria za Mungu ni kwa watu wote. Mungu akitoa sheria ni za watu wote, aliye Muislamu na asiye Muislamu. Si tumeelewana? Kwa sababu asli kwamba wote ni mukhatabun, ni wenye kuzungumzishwa na sheria. Asli walitakiwa watu wote wafuate sheria, na ndio maana imekuja hata katika mfungo wetu huu wa Ramadhani, hata yule ambaye kwamba asiye Muislamu hatakiwi kuwa ale, kwa sababu hii sheria imemgusa hata yeye, kwa sababu khitab ya taklifu ya sheria ni jam ya watu wote. Hii ndio kauli yenye nguvu kwa maulama. Kwa hiyo hapa kusisitizwa au kutanabahishwa na ukubwa wa siku hii ya Kiyama imekuja kwamba ni kwa watu wote, kwa mwenye iman na asiye na iman. Ni kwamba khitabu ya kisheria inagusa watu wote. Aya hii katika riwaya iliyopokelewa Imam Tirmidhi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam iliposhuka aya hii, ya ayuhan nasu ttaqu rabbakum inna zalzalata as-saati shay'un adhim, mpaka mwisho wa aya walakina adhab Allahi shadid. Imeshuka aya hii akiwa yuko safarini, akasema, akawaambia masahaba wake, atadruna ayu yawmin dhalik, je, mwaijua siku hiyo? Mwaijua siku hii ambayo kwamba imesifiwa kwamba ina jambo kubwa? Wakasema masahaba, Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio wanaojua. Qala, akasema mtume kuwajulisha wa masahaba wake akiwaambia, dhalika au dhaka yaumun yaqulu Allah, hii ni siku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu anasema li Adam, kumwambia Adam, ib'ath ba'tha an-nar, watoe watu wa motoni. Qala ya Rab wama ba'thu an-nar, akamwambia ya Allah, ewe Mola, ni wepi hao watu wa motoni? Qala 999 ila an-nar wa wahid ila al-janna, katika 1999 waingize, watoe waingie motoni na mmoja aingie peponi. Waislamu walipata fadhaa kwamba katika 1000 mmoja aingia peponi, 999 wanaingia motoni. Walipata fadhaa kiasi kwamba walifika mahali watu walitoka na machozi. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, qaribu wasaddidu fa innahu lam takun nubuwatun qat illa kana baina yadayhi jahiliya, karibieni, kaeni sawa, ondoeni wasiwasi mliokuwa nao. Haukuja utume wowote isipokuwa katika umma wake ule kuna watu wajinga, watu waovu, watu wabaya. Fayukhadhu aladad min aljahiliya, utachukuliwa idadi kubwa hiyo katika watu majahil, watu wajinga, na ikiwa ni pungufu wataingizwa na ndani yake watu wanafiki. Baada ya kupunguza makali ya hofu walionayo masahaba, Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ni moja ya zana au njia ya kuamsha morali wa watu, kuwapa watu tena aina fulani ya hope, akawaambia Inni la arju an takunu rubu'a ahli aljanna, mimi nataraji nyinyi kwa mtakuwa ni robo kamili ya watu wa peponi. Bali baada ya kusikia kwamba nyinyi mtakuwa robo ya watu wote wa peponi, wakapiga takbira Allahu akbar, kwamba katika robo tumo. Make tumeambiwa kwamba katika 1000 mmoja tu waingia, walikata tamaa, wakawa na hofu na wasiwasi. Manake 999 katika sisi kijibu hesabu hapa, fulani aachwe ndo niende mimi, hapa inaonekana ataenda fulani, mimi nitaingia upande huu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akawapa matumaini kwa kuwaambia, naoneni kwenu nyinyi robo ya watu wa peponi mtakuwa nyinyi. Wakapiga takbira. Akaendelea Mtume sallallahu alaihi wasallam kisha akasema, inni la arju an takunu thulutha ahli aljanna, mimi nataraji nyinyi mtakuwa thuluthi ya watu wa peponi. Fakabbaru, wakapiga takbira. Thumma qala la arju an takunu nisfa ahli aljanna, akapanda tena kwa kuambia, basi mimi nataraji kwamba nyinyi mtakuwa nusu ya watu wa peponi. Aya hii iliposhuka ilikuwa ni kama sa'iqa, ni kama mshtuko mkubwa, kwa sababu Waislamu imani inawatengenezea mazingira ya khashia, kuogopa. Bila shaka alkhawfu warraja, hofu na mategemeo ni silaha mbili anazoishi nazo mwanadamu. Ni vitu viwili ambavyo kwamba ni multaziman, vinakwenda pamoja katika maisha yake. Anakuwa na hofu na huku ana matarajio. Lakini hii iliposhuka hii ilikuwa hofu ilitawala. Uzani uliopo wa katika 1000 anaingia peponi ni mmoja, wanaoingia motoni ni 999. Ulikuwa si uzani mdogo, uzani mkubwa mno kiasi kwamba ghalaba ya hofu ikawa tanda ule, yani hofu kubwa iliwafinika kiasi kwamba walikosa amani. Amani ikarudishwa na bushra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba anaona katika watu wa peponi robo yao ni wao. Akaongeza kwamba ikafika ni thuluth. Mwanzo ilikuwa 25%, ikaja ni 33%, mwisho akamalizia na 50% inatokana na wao, ni katika watu wa nini? Wa peponi. Ya ayuhan nasu ittaqu rabbakum, Mola wenu mlezi. Almurad bihadha nida almukallafun, waliokalifishwa, kwamba ukifika tu kwenye umri wa miaka 15 baleghe, wewe ni mukallaf, sheria inakukamata. Swala la wewe umekubali au umekataa ndilo linalokubagua wewe ni Muislamu, wewe sio Muislamu, lakini sheria bado inakukamata. Inna zalzalata saati shay'un adhim, hakika hili tetemeko la siku ya Kiyama ni kitu kikubwa. Hal hili tetemeko ni tetemeko gani? Hal ni tetemeko la siku yenyewe au ni tetemeko la kabla siku ya Kiyama yenyewe? Si tumeelewana? Kwanza tuje hapo, alafu kwamba ni shay'un adhim, sifa aliyoisifu Allah kuhusu hii tetemeko. Ya kwanza, tafsiri ya kwanza inasema kwamba ni siku yenyewe, siku ambayo kwamba yenyewe ile haraka itakuwa kuwepo itamfanya mpaka yule ambaye kwamba ana nywele nyeusi atakuwa na nywele nyeupe. Lakini aya inayofuata ni kana kwamba inatia nguvu zilzala hii ni zilzala kabla siku ya Kiyama. Kwa nini? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema yauma tarawunaha, siku mtakapoliona hili tetemeko, tadhhalu kullu murdhi'atin amma ardha'at, atasahau kila mwenye kunyonyesha kila anachokinyonyesha, watadhau kullu dhati hamlin hamlaha, na taharibu kila mwenye mimba mimba yake, watarannasa sukara wama hum bisukara, utaona watu kama vile ni walevi na wala sio walevi, Walakinna adhaba Allahi shadid, lakini adhabu ya Mwenyezi Mungu ni kali. Matukio haya yanaashiria hapa kwamba tafsiri ya kwamba hii ni zilzal duniani ndio tafsiri iliyokuwa yenye nguvu, kwa sababu kunyonyesha akhera hakuna, kuzaa kushika mimba akhera hakuna. Na ikiwa utachukulia kwamba pengine utalazimisha kwamba hii ni akhera, basi iwe ni kwa ile tafsiri ya kauli kwamba aliyekuwa amenyonyesha ananyonyesha atafufuliwa ananyonyesha, na aliyekufa na mimba atafufuliwa na mimba. Lakini kauli ambayo kwamba inaonekana kama inaendana na hali zaidi ni hii ambayo kwamba hii ni zilzal ya kabla alqiyama. Zilzal ni katika ashratu saa, ni katika zile dalili za siku ya kiyama kutakuwa na zilzal ambayo kwamba watu watafadhaika kiasi kwamba mtoto atatoka mvi na mwenye mimba ataangusha mimba yake na mwenye kunyonyesha atatupa mtoto wake na mengineyo, kiwemo mojawapo hili la watu kupata fadhaa ile. Utaona kama ni watu walevi, hali ya kuwa si walevi. Lakini nini malengo ya kutajwa hali hii? Iwe ni zilzal ya siku ya kiyama, iwe ni zilzal ya kabla alqiyama, mal faidatu min dhikriha, nini faida ya kutajwa kwake? Hii ndio kikubwa, kwa sababu ikiwa utakuwa umekisadifu ndio umefika siku za mwisho za kiyama, umeiona, ndio utajua ndio hiyo zilzal, na kwamba hatukusadifu ingine tumekufa mapema, sisi kutakafuliwa tutajua ndio kwamba ndio ile zilzali iliyotajwa. Lakini kikubwa ni faida. Kwa nini utajiwe leo? Watajiwa leo ujiandae kwamba kama ni siku yenye fadhaa itakuwafanya watoto wadogo watoke mvi hapo hapo, mama mtu ambaye kwamba hasahau mtoto atamsahau katika hali zote, na mtu ambaye kwamba kwa mshtuko wa siku ile mimba itatoka, basi kwa wale watu wazima wanaojua kupima mambo, ipite katika akili yake ukubwa wa siku hii, siku ambayo kwamba ikiwa ni siku baada ya kufufuliwa, utafufuliwa huna nguo wala huna viatu, na sote tuko katika saha moja, tuko katika uwanja mmoja, na kila mtu siku ile anafadhaa, aona alichonacho hakimtoshi kwa ukubwa na uona. Ni sawa sawa na mtu ambaye kwamba amefika mahali deni analiona kubwa, kila alichonacho anakiona kama pengine halitolipa, au yanatajwa makosa yake ambayo utalipa faini, waona kabisa hapa mimi chochote nilichonacho nitakiuza, lakini sifanyaje, sitolipa. Kwa hiyo malengo tuchukue kwenye malengo bila kujali kauli rajih zaidi ipi katika kutaja imma zilzala ya kabla qiyamu saa ama ni zilzala ya baada qiyamu saa. Angalia faida, kwa nini umetajiwa? Umetajiwa ili uwe umeamsha dhamiri yako, uwe ni mtu ambaye kwamba umeamka, sio mtu uliosahau kwamba wewe waikumbuka akhira yako siku kumefiliwa na tena umekwenda makaburini, na tena iwe ni aliyekufa ni mtu wako. Wengine twenda makaburini hapo hapo twazungumza ya dunia yetu, wengine twazungumza ya upuzi wetu, waliyadhu billah, wala kukumbuka hatukumbuka. Lakini kila wakati kwa mtu mwerevu anakumbuka kwamba mimi anytime nitakufa na nini nimekamata. Ya ayuha nnasu ttaqu rabbakum, enyi watu mcheni Mola wenu mlezi. Inna zalzalata saati shay'un adhim, hakika kabisa tetemeko la saa ya kiyama ni jambo kubwa. Yauma tarawunaha, siku mtakapoiliona hili tetemeko, tadhhalu kullu murdhi'atin amma arda'at, Atasahau kila mwenye kunyonyesha kila anachokinyonyesha. Watadau kullu dhati hamlin hamlaha, na ataharibu kila mwenye mimba mimba yake. Watarannasa sukara, na utawaona watu ni walevi. Wama hum bisukara, wala sio wao walevi. Walakina adhaba Allahi shadid, kilichofanya waonekane ni walevi ni kukosa mwelekeo, ni kukosa utulivu kwa kuona ukali wa adhabu ya Mungu. Walakina adhaba Allahi shadid, lakini kwa sababu adhabu ya Mwenyezi Mungu ni kali. Kwa leo insha Allah, kwa sababu muda umekwisha, tuishi hapa kwa upande wa tafsiri, kama leo ni mwanzo wa ufunguzi wa darasa yetu, na pia kwa dakika 5 hizi tusome japo fatwa mbili tatu insha Allah. Kesho tutaanzia na aya ambazo kwamba ni za kuwarudi wale ambao kwamba hawakukubali Uislamu kwa kupinga katika mambo yake ya msingi, kuanzia uwepo wa Mwenyezi Mungu na uwepo wa siku ya Kiyama.